Unakuja hapa nyumbani kwangu sasa? Nakuuliza wewe, kwa nini unakuja hapa nyumbani kwangu? Hivi unajua wewe kuja kwako hapa nyumbani kwangu unajua umeshaniharibia mimi ndoa yangu?
Ronald, nadhani unajua vizuri kabisa mimi ni chizi zaidi yako.
Okay. Sasa huo uchizi wako wewe unahusiana nini na wewe kuja hapa nyumbani kwangu? Unakuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu?
Yaani ninakupigia simu zangu, hupokei. Ninakutumia meseji, hujibu. Ninakwambia hivi kistaarabu, Ronald, nina shida na pesa, unaamua kunikalia kimya. Leo ofisini haupo. Unafikiria pesa za kulea huu ujauzito mimi natoa wapi?
Halo Rita.
Vipi John, umeshaelewana na Alice?
Hapana, kwani vipi?
Kwa upande wangu naona imeshindikana Jay. Yaani sioni kabisa kama kutakuwa na maelewano baina yetu.
Pole sana. Mimi naona tuendelee tu kujitahidi. Nachoamini kwamba mambo yatakuja kuwa sawa tu.
Kusema kweli sina mategemeo hayo kabisa. Yaani nimeona tu ni bora ni move on niendelee na maisha yangu. Huyu mwanaume sioni kabisa dalili zake za kubadilika.
Pole sana.
Asante, upo nyumbani?
Ya, kwani vipi?
Mimi ndo nilikuwa namalizia kula hapa, kwa hiyo nilikuwa nataka nikimaliza hapa nije hapo.
Hapana. Rita, naomba tuendelee kama tulivyokubaliana. Mimi naendelea kupambana kwa ajili ya Alice, na wewe naomba uendelee kupambania mahusiano yako wewe na mume wako. Haya mambo yasiokuwa na future naomba tuachane nayo. Nadhani umenielewa.
Okay, poa.
Nataka kuleta mambo ya kijinga tena.
Eh? Alafu wewe mwanaume, ni mwanaume gani ambaye hata hutumii akili? Umempa mwanamke ujauzito, alafu unaamua kukaa kimya hata usijue huyo mwanamke anaendeleaje. Je, kama nimeamka naumwa? Je, pengine kama najisikia kunusa hata harufu yako? Je, kama najisikia kula hata udongo? Unaelewa kitu kama hicho? Umeamua tu kukaa kimya. Unafikiri hii mimba mimi niliokota? I say, Ronald, siogopi chochote. Nina ujauzito wako na mke wako anaujua. Kwa hiyo hakuna siri tena.
70,000 hapa ikashatuma siku zake. Ikashaisha. Kashaisha. Dada, nitie mtu wa jikoni. Mwambie aje hapa. Anapiga simu bwana. Siku zake. Hello.
Mpenzi tajiri, nimekutumia pesa 70,000, umeiona?
Hebu ngoja nitazame hapa mpenzi wangu. Maana naona matajiri nao wametuma hela zao. Hapa kuna Patrick Shilima milioni 8. Juma Shabani hapa naona kama milioni 350. Huyu Mafiso ametuma hii ni milioni 972,000. Na 70,000 hapo mbona kama sio?
Mungu wangu, Mungu. Yaani najuta. Yaani hakuna kitu ambacho nakijuta katika maisha yangu kama kukujua wewe mwanamke. Yaani ninajuta kukujua, najuta, najuta, najuta na najuta kwa nini niliwahi kurudi katika maisha yako wewe.
Fine, endelea kujuta.
Yaani ukimaliza kujuta, niko hapa na kusubiria. Nina shida na 200,000. Naomba unipatie, nina shida muhimu mno. La sivyo, hapa nyumbani kwako nitakuwa siondoki.
Unajua wewe ni kichaa. Yaani katika watu ambao nilikutana nao wewe ni kichaa. Sasa hiyo 200,000 yako ndio unafanya wewe uje uniharibie mimi ndoa yangu.
Mimi ninachojua wewe na mkeo mshagombana kitambo sana. Mgombane mara ngapi tena baba? Eh? Na pete ya ndoa alinivulia yule mwanamke. Wewe unavyoona kuna ndoa hapo? Au unataka kunitisha? Hebu usinibabaishe bwana, naomba hela mimi niende.
Hapa kuna milioni 3. Okay. Nimeiona 70,000.
Aya mpenzi, lakini kwenye masuala ya mapesa upo vizuri mpenzi wangu. Sasa shida, jana ile 200,000 uliniambia utanitumia sikuiona.
Sasa ile nishamwambia keshia kuwekea kwenye akaunti yako. Na nimemcheki hapa naona kashakuwekea.
Aya, nashukuru tajiri. Nashukuru sana mpenzi wangu.
Hilo jambo dogo baby. Sasa saizi acha niwahi ndege maana naweza nikachelewa hapa. Oh, waziri. Samahani bwana, nisubiri tupande wote. Na speaker vipi? Mbona hayupo? Tunaondoka naye kweli?
Aya, asante, safari njema.
Oh my God. Kashaliwa wewe.
Hawa matajiri wako bize hawa jamani, muda wote sui jamani.
Sina hiyo hela. Sina hiyo pesa. Kwa sababu huyo mtoto mwenyewe hujajifungua bado. Hujajifungua bado unakuja hapo unataka 200,000. Je, ukishajifungua huyo mtoto itakuwaje labda?
Okay, huna 200,000. Fine, siondoki.
We chizi wewe. We kichaa. We kichaa wewe. Wewe ndio unaondoka nyumbani kwangu.
Kabisa.
Shika. Yes. Sasa basi. Naomba uondoke nyumbani kwangu, sitaki kukuona ukanyage tena humu ndani.
Sawa. Wewe unapokea simu mpenzi wangu eh?
Nyanyuka, ondoka, ondoka. Naomba uondoke. Ondoka! Nimekwambia uondoke. Si ulikuwa lengo lako si kuja kutafuta hela. Umeshapata hela, ondoka. Najuta kukujua wewe. Mwanamke ana kitu gani la?
Deusi, vipi?
Safi.
Umeshapita kwa kina Alice?
Mkuu, mimi siwezi hilo swala la huyo mama, mimi siwezi kabisa kulifanya.
Deusi, hivi unajua hiki ndo kipindi ambacho ungetakuwa unionyeshe kama kweli wewe ni mshikaji wangu, au labda tunaishi tu ili maisha yaende, eh?
Kaka, ni kweli mimi naweza kuwa mshikaji wako, lakini kuna majukumu mengine siwezi kuyafanya, kwa hiyo usinilaumu.
Bana, nakuona bwana umeamua tu kwamba wewe ndo ubaki una sifa kwamba umeoa. Wengine unatokea ukuta mzee. Unakosea sana brother.
Joni, nilishasema siwezi. Yaani mimi siwezi kukutetea kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mama, mimi siwezi.
Hongera bana wewe mwenye ndoa bwana. Si wengine tubaki mabachela hivi hivi. Si ndio bwana Deusi? Unapenda hizo eh?
Sasa Sasa John, hizo umeanza lawama. Yaani hizo umeanza lawama ambazo hazina maana.
Sasa kinachokufanya ushindwe kunisaidia ni nini?
Hivi unajua kwamba hauko serious kabisa na mambo yako? Yaani lazima mimi nikwambie ukweli. Yaani haupo serious.
Unazingua sana. Yaani unafeli pakubwa sana Deus yani. Yaani mwanangu unajikuta kama una hekima sana sijui. Ila hiyo unakosea, unabugi. Ah, brother unazingua. Ili jamaa kuna muda sio anajikuta nani. Da, sasa mimi nafanyaje?
Dorin, nakuomba urudishe hiyo t-shirt ambayo uliochukua.
Hebu niheshimu Ronald. Nichukue t-shirt yako nipeleke wapi mimi?
Dorin, unajua hiyo t-shirt nimepewa na mke wangu na ni kumbukumbu muhimu sana kwenye ndoa yetu. Kwa please nakuomba nirudishie hiyo t-shirt.
Ronald, naomba uniheshimu.
Unajua Dorin, nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Sijachukua hiyo t-shirt yako. Ina maana unaniona mimi mwizi we mwanaume? Jamani. Sijachukua.
Sawa, wewe unijui wewe. Yaani mwanamke jizi. Yaani mwanamke ni mwizi, najuta kwa nini? Kwa nini hata nimemjua mimi?
Hello siku.
Alo bosi, shikamoo.
Salamu gani hizo? Mimi sizipendagi hizo salamu siku.
Salamu zipi?
Si hizo shikamoo shikamoo hizo za walimu wa shule ya msingi hizo. Sio walimu wa shule ya msingi mama. Eh? Bi Maganga.
Ah, sawa. Bosi, mambo.
Safi mrembo. Uko poa lakini.
Ah, mimi niko poa.
Jana umenifurahisha, umenitumia makopa makopa ujumbe makopa makopa. Mtakia usiku mwema ile, nilifurahi, nilienjoy kwa kweli. Furahi sana.
Nilikutumia lakini haukunijibu.
Nilikuwa na majukumu, si unajua tena. Vipi? Mume wako ameshaenda kazini?
Ameshaondoka muda kidogo.
Okay, sasa
Oya Dani, hebu naomba hiyo tea hapo.
Vipi? Wewe mtoto mjinga nini? Hebu zunguka uchukue bwana.
Acha masiara. Sasa mimi zunguke wakati unaiona hapo.
Hebu acha ufala wa mimi njaa nyuma, njoo chukue bwana.
Cha wapi wakati umekula chapati asubuhi rafiki yangu, njaa za nini sasa?
Hivyo unafikiri afya yangu mimi na yako sawa?
Hebu nipe bwana, acha ufala bwana Dani.
Ya.
Ah, wewe ache. Hata nipe wewe na kazi gani ya maana? Nipe bwana hiyo bwana tea bwana.
Ah, bwana acha ufala bwana.
Lete bwana.
Haya chukua basi.
Mtu unakula kama.
Ah.
ratiba yako ikoje leo?
Mi nipo tu bosi.
Unaonaje tukionana leo?
Ni wewe tu.
Okay, safi. Sasa kuna sehemu nataka uje, ninakwenda alafu nitakuelekeza uje sehemu fulani nzuri tuonane, sawa eh?
Sawa.
Sawa Malkia. Eh? Eba. Sawa. Wa ubani. Sawa. La Azizi. Mbona La Azizi umecheka sana?
Hilo jina mimi nalipenda sana.
Sawa. Basi baadaye.
Aya, nashukuru, asante. Eti Lazizi.
Kana cheka cheka.
Kama kana mapepo. Tayakemea. Hii ndo maganga ba. Tayakemea. Cheka cheka tu.
Madagaa ishe hii. Wewe nani? Wewe nani?
Mambo Dani.
Umefuata nini hapa?
Deusi, unasahau kipindi kile ambacho wewe umegombana na Patricia. Wewe ulikuwa unaachwa. Au umesahau? Kama sio mimi kusimama, yani kusimama kama yani nilisimamia jambo lako kama la kwangu. Mimi nilikuwa nalia na Patricia. Kama vile mimi Patricia ndo mpenzi wangu. Na wewe ukasamehewa mambo yenu akaenda vizuri tu. Na unadhani kama sio mimi kupigana vile kipindi kile wewe leo ungekuwa una ndoa na Patricia? Kwa nini unasahau mambo yote yale mema ambayo mimi nimefanya? Wewe unashindwa tu kunisaidia kwenye hili la Alice.
Johnny, jambo langu alikuwa la kijinga kama la kwako. Haiwezekani wewe unamchukua mwanamke tena mzee amechanganyikiwa unamleta nyumbani kwako, afu then unaliunganisha jambo hili na kama la kwangu. Hebu nisikilize. Wakati ule mimi issue yangu ilikuwa ndogo tu, ni kama kuangukiwa kwa jumba bovu. Ndio maana nilikuomba unisaidie. Kwa hiyo kuna jambo hili mimi siwezi kukuelewa.
Deusi, nishagundua kwamba huwezi kunielewa kwa sababu hii moja. Haujui nini kipo nyuma ya pazia.
Nyuma pazia kuna nini?
Nilikuwa naenda huko kwa mama mkubwa, nikasema nipite nikusalimie. Dani, mbona kama una hasira?
Juliana, mimi ni mume wa mtu na wewe ni mke wa mtu. Hii ni mbaya sana bwana.
Basi Dani, samahani kama nimekukwaza.
Hivyo nafikiri mke wangu akipita hapa akakukuta umenishika hivi, atakuelewa kweli wewe?
Basi Dani, samahani, sirudi tena.
Sikia bwana. Wengine sisi tuna wanawake wa maana sana. Na tunajiheshimu. Na nina mwanamke wangu ananiheshimu. Sipendi nimkwaze.
Sawa, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa.
Bye.
Wanawake wengine bwana, yaani mtu ana mume wake huko, lakini bado anahangaika hangaika tu na wanaume za watu. Yaani ni mpuzi sana huyu mwanamke. Wewe mdogo iache.
Yule mwanamke amelipwa.
Kalipo na nani?
Si Naomi?
Sasa Johnny, mwanamke umemchukua mwenyewe, umelala nyumbani kwako na umelala naye, si anaitwa Mangaka, si Manganga. Sasa hapa Naomi anaingiaje?
Afu Deusi bwana, kuna kitu nimegundua hapa, hatuelewani. Hapa sasa ndo nimeelewa. Ndio maana tulikuwa tufiki mwafaka. Hapa story yetu si haimuhusu Mangaka. Hatumuongelee Mangaka hapa.
Mbona sikuelewi, unaendelea kunichanganya John?
Yaani huyu mwanamke ambaye alikuja pale nyumbani pale ni mwingine. Sijui unanielewa? Yaani story ya Mangaka ile ni ya kipumbavu tu. Yaani mimi kwa akili zangu kweli nikutume sehemu ambayo ya mtu kama yule Mangaka. Kuna mama mwingine ambaye ndo nilikuelezea. Alice kwanza hajawahi kuonana na Mangaka. Huyu ni mwanamke tu mwingine ndo akaleta akaja pale kufanya fujo na ndo hivyo ametumwa. Unaona? Kwa hiyo wewe tatizo ulikuwa unachanganya. Kwa hiyo huyu mwanamke ndo story ya Mangaka na huyu mama kama inataka kufanana lakini ni tofauti story. Yaani kwa hiyo wewe unachukua tu ujue kwamba huyu mama huyu mwingine huyu alitumwa na Naomi ndo amekuja pale kuharibu. Na wewe si unajua tabia za Naomi, wewe si uliishi naye. Hata tabia zake tu wewe mwenyewe uliniambia kwamba ana vitu vya kijingajinga vya kipumbavu, anaweza akafanya kitu chochote. Unadhani hata wewe mwenyewe uliniambia hukupendezwa na tabia zake.
Karibu. Wow. Sikudhani, sikudhani, siku. Jambo. Mambo.
Poa.
Uko mzuri?
Eh.
Karibu.
Mi sijambo.
Pendeza. Acha. Mwanamke ni mzuri sana. Niambie, uko poa?
Niko poa.
Inakuwaje? Ni hivi, uko na mimi Mnyamwezi, tajiri, big boss. Utaenjoy. Sawa.
Eh.
Leo ni siku yetu ya kuenjoy, sawa sikuzani? Nataka tu enjoy na ninakuhakikishia utaenjoy. Mifundi.
Kweli.
Come here. Niko natamani sana siku kama ya leo, sawa? Niambie, uko poa?
Sasa baby, kabla hatujananiu, nilikuwa kuna jambo nataka nikuombe.
Haina shida, nataka nini mama? Sema.
Yaani mimi kuna sehemu huwa nawekeza hela. Sasa nilikuwa nataka nilikuwa naomba unigie hela ili nikananio.
Amani, achana nayo. Na hivi mimi ndio maganga. Na nikikwambia utaenjoy, utaenjoy. Kaa humu. Sawa.
Asante.
Utaenjoy bado hivi vitu vidogo vidogo tu.
Sasa mimi ndo nimeshafika hapo, yaani nataka nikupe vitu bwana wewe.
Wacha we.